Bwana Atwoli, kabla tuseme jambo, naomba tu kuja hapa utupigie maombi takatifu kama ile maombi ya Mluya ili tuendelee vizuri. Tupigie maombi. Karibu sana Mr. Atwoli, chairman wa kikao.
Kwa nini Mungu unatupatia punishment ya kutupatia viongozi wale wanakuja kutuibia? Sisi hatuna nguvu.
Yes. Amen.
Mmoja wa FK ili hizo pesa siibiwe vile za NHIF zimeibiwa. Ewe Mungu, usituache sisi peke yetu, watu maskini hatuna nguvu. Mungu simama na sisi, ingia kwa roho ya mtoto wa Kenyatta. Mungu atuokoe ili nchi hii ibadilike. Kukiwa kuna mwizi ndani yetu, Mungu usione aibu kutuondolea. Sisi hatuna nguvu Baba, nchi hii ni yako. Ulituleta hapa ukatuangusha kwenye mbwa zenye meno kubwa
Ndio baba.
katika haya meno Mungu. Watu wanachukua mahindi, watu wanaochukua mahindi na ni watoto wa area hii. Mungu, hata kama sisi tuliwazaa usiku ama mchana, ni watoto wabaya, utuondolee mbele yetu. Mungu, hatuna nguvu, yote tunawacha kwako, tukiamini vile ulivyomtuma Yesu Kristo anayeketi katika mkono wako wa kiume sasa, aje afe kwa dhambi zetu. Mungu mtume tena polepole, asaidiane na malaika Gabriel, atutolee hao wazi. Amin.
Amen. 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 Barikiwa sana muombaji mzuri.
Khukawa khumweli mulala khushili khukhilana, khulelo nikhole ndi kusele bita.
Wacha tena nimtafute Bwana Atwoli ili anieleze. Nimesikia akitukanana hapo vibaya sana, nataka kujua ni nani alikuwa anamsumbua. Wacha nimpigie simu kidogo. Mr. Atwoli, ni nani huyu anakuangalia kwa uso mwenye unamtukana huyu?
Duale.
Ala, Duale ndiye anakuangalia kwa uso? Ajui wewe ulikuwa mzee. Hebu muambie miaka ambaye alikuwa shule, wewe ulikuwa wapi na ilikuwa miaka gani?
Mimi nikiwa Garissa, nikifanya Garissa miaka ya 80, Duale kilikuwa kitoto kidogo kinaenda nasari na irisi, ile irisi ya Wasomali kwa shingo.
Ala, unaweza mwambia nini sasa kwa hiyo? Hebu mwambie neno moja.
Shenzi sana wewe.
Wa, baba si umekasirika? Na sasa unaweza ongea neno ingine, wamwambie namna gani?
Mimi ni baba yake.
Wa,
Yes. Yes.
tafuta Bwana Ruto hapa atuambie tutakaa namna gani hii town. Mr. Ruto, ulikuwa unasema namna gani sisi wote?
Sisi wote tuungane
Tuungane tufanye nini?
kuzalisha chakula.
Sasa watu kama ni sana, mimi akili yangu nasema namba iko basi wapi? Juu. Tena juu juu zaidi. Si ndio? Lakini ndio hii maajabu.
Maajabu gani tena? Hebu tuonyeshe.
Mwaka 2009 wakati walihesabu Kasa Uria Pokot North kuanzia Kanyeris mpaka Naita walikuwa watu 156,011. Na leo
Hebu toa miwani ndio tueleze vizuri. Toa macho ine kwanza.
hata nilitoa miwani nikapangusa hivi kwanza. Inasema ni watu 134,485. Namba imekuja chini baada ya mwaka ngapi? 10. Nikastuka. Nikasema hii results kwa mtu ya hesabu inamaanisha wanawake ni tasa. Hawasai. Hawasai. Na wanaume wamekauka.
Wa? Namba imeshuka. Si baba alisema, baba msichana wenyu alifanywa nini?
Ilipelekwa huko Kilifi ikanajisiwa. Sasa huyu sasa sio yule Myahudi.
Hapo sasa wamekusa kona mbaya.